E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo Juma Lokole bwana akaweza kuiposti na kiukweli watu wengi sana hawajaipenda hii video ya Juma Lokole, Dulla Makabila na mastaa wengine walipokuwa msibani kwa Grace Mapunda alimaarufu kama Tessa wa Huba. Sasa hii video bwana, Juma Lokole pamoja na Dulla Makabila ni kama walikuwa wanafanya michezo fulani hivi, kina Esha Buheti wako hapa, kina Shilole wako hapa. Sasa wako wanapiga kweli kweli kelele, wanacheza michezo, wanacheka, wanafurahi kweli kweli, kitu ambacho kimefanya watu wengi waanze kumtukana Juma Lokole kwamba kwenye misiba za watu ambao sio watu wake wa karibu ni anakuwa mtu mpiga kelele, anafurahi, anacheka, anawaondoa watu katika huzuni, unaona bwana, na kumfanya watu wa concentrate kwake, kitu ambacho watu wamesema sio kizuri kabisa. Juma Lokole ameposti hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Ushahidi. Ushahidi, ushahidi.
Chukua video. Jamani, mpaka dola imeminywa.
Ushahidi. Ushahidi, ushahidi.
Chukua video. Jamani, mpaka dola imeminywa.
Alafu akaja akasema kwamba sijawahi kuona msanii ana njaa kama Dulla Makabila. Yaani wewe Doramia inakufanya ugombane jamani msibani, ila bosi za Maradi Mketema, roho imeniuma kweli. Kaka yangu angekuwepo ningeambulia leo. Sasa hapa baada ya kuwa ameandika hivyo Juma Lokole na kupost hiyo video, huyu akaja akasema mbona msiba wa Dida hamkufanyaga hivi? Au huyu aliyekufa sio wa muhimu sana? Hebu tueni na utu jamani, mnaboa. Akasema kwamba thank you, yani ni bora wasingeenda wakalala tu ndani kuliko hiki wanachokifanya is so disrespectful jamani. Yani msiba wa Dida huyu Juma Lokole hata kuposti hakuthubutu. Yakasema kwamba sawa, lakini wote unaitwa nini? Si msiba au ni harusi? Anasema kwamba ukosefu tu wa aibu. Kwa sasa kwamba wanapiga kelele kama wanatafuta mabwana, upumbavu tu. Huyo Lokole kwa nini alikuwa analia mpaka korodani zinavuja jasho kwa Dida? Shame on you. Kwa sasa kwamba kweli kabisa watu wanacheka kama wako kwenye harusi. Kwa sasa kwamba tena huyo Juma Lokole vinywele kama vinywele na komwe lake hilo kama dishi. Sasa kwamba ila wewe ni mjinga kweli. Huu ndo msiba wa kwanza wa Kikristo kutokea Instagram. Au uliona wapi msiba wa Kikristo watu wanacheka hovyo? Au utasema wapo kwenye sherehe. Kama umekosa utu, kuwa na aibu basi japo kidogo. By the way, kuna mtu hapa amesema kwamba we kaka, Wakristo tunafurahi tu kwenye misiba. So huyu hapa anamwambia kwamba kwani huu ndo msiba wa kwanza wa Kikristo kutokea Instagram. Yakasa pia kwamba bado tupo, yatawakuta tena, tuwaombee tu mwisho mwema. Yakaja akasema kwamba kabisa tujifunze ustaarabu bwana, kwa sababu kwamba usisingizie Wakristo bwana, misiba tunaombaga na kusali, hao labda kama wameamua wakae hapo nje wacheke. Kwa sababu kwamba huyo Juma Lokole, Juma wa Dida alilia kama tahira, ila hapo anacheka cheka tu. Kwa sababu kwamba hivi umeelewa hapo, mimi nimemjibu anayesema msiba ina tofauti. Hao wakina Juma Lokole walishindwa hata kuposti, that's why nimejibu hivyo. Okay. Yakasa kwamba ila msiba bwana usikie tu kwa mwenzio, ndio maana mnapata hadi nguvu ya kucheka. Shame on you. Ya huyu akaja akasema kwamba ndio maana anasemaje hapa, watu wameanza kuchanganya na oh, okay. Huyu hapa by the way anasema kwamba ndio maana Uislamu haya mambo hakuna. Umekufa usiku, kesho umezikwa. Anasema mwenye kucheza akacheze kwake. Sasa hapo mpaka ifike siku ya kuzika, Anasema kwamba sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba yanikute yapi? Nilifiwa na mtoto tena nilikuta amejinyonga. Just imagine. Kama utaruhusu huzuni itawale, basi maisha atakuwa magumu sana. Hivyo nadhani kwa nini kwenye misiba kuna kuwa na watani wale wanakuja wanachekesha watu, mara wanakutania mfiwa. Unadhani wao hawaumii? Ili inaleta faraja, unajikuta hata mnatabasamu wakati mna majonzi. Nadhani umenielewa. Yasa kwamba kwenye msiba wa mwenzenu ndio story kibao. Wa dada yako Juma Lokole ulikuwa kimya muda wote unalialia kama zuzu. Pia akaja akasema kila mtu analia kwa uchungu msiba ukimfika kooni. Acha makasiriko, maana msibani wafiwa wote. Msibani wafiwa sio wote, wengine ni ndugu wasindikizaji. Au asante kwa kushiriki. Anasema kwamba ukifikwa ndani ya moyo wako utajua maumivu yake. Yakaja akasema nyamaza, unaongea nini wewe? Kwa sababu kwamba huyo jamaa bogasi sana, mjinga kweli kweli, sijawahi kuona. Kwa sababu kwamba hata akili huna, eti unaongea nini? Umesikia mdomo wangu hapo umeongea, ujue kutofautisha kati ya kuongea na kuandika. Sema nimeandika nini? Yakasema kwamba ndo mnachoendea msibani, si mungeenda tu uwani kupika, kwamba si mungeenda uwani kupika uji. Yakasema kwamba mmevuka mipaka jamani, kaa hii sio poa. Kwa sababu kwamba mbona kwa Dida hawakuwa hivyo? Ukiona hivyo ujue hakuwa sehemu ya maisha yao, wameenda tu sababu imebidi. Mashabiki wa Yanga kesho kuna supu pale Jangwani muje. Yakasema kwamba kesho sijui kuna ice cream Chamanzi. Kwa sababu kwamba ndiyo maana familia ya Dida ilimzika haraka, kumbe ni drama hizi hawakutaka. Yakaja akasema kwamba msiba umejaa watu wa hovyo sana. Kwa sababu kwamba msibani nyie mnatafuta kiki. Kwa sababu kwamba mnaona kama maisha yanaendelea, hata mtu akifa hivyo basi tumrudie Mola, wafiwa ndo kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba mnatia aibu sana kuyafanya hayo katika eneo lenye msiba. Huyu akaja akasema kwamba acheni kelele msibani, ukiona hujaguswa acha kwenda, kuliko hii kero kwa dada. Kwa Dida ulikuwa unalia kama mwanamke, leo unapiga vigeregere tu.